Mkesha upo na ni mkesha usiosahaulika. Kwa hiyo mkesha huu unaitwa Vuka Kabla ya Kuvuka. Maana yake tunavuka kabla ya kuvuka. Watu wa dunia wanasubiri wavuke ndio washangilie. Sisi tunashangilia kabla ya kuvuka.
Umekuwa ukiandaa mikesha mikubwa ambayo imekuwa ikileta watu kutoka sehemu mbalimbali. Nini hasa siri ya hili?
Siri ya mikesha ni mambo ya kiroho, ni mambo ya ushindi wa kiroho, kwa sababu maisha ya kiroho tunaiga kwa Yesu, na Yesu ndiye Bwana wa mikesha. Yeye tena alikuwa na kesha mlimani. Kwa siri ya mikesha ni mambo ya kiroho, kwa sababu mambo yote duniani yanazaliwa kiroho.
Na mtumishi, kumekuwa na ajali nyingi zikitokea mwisho wa mwaka, vifo vingi mwisho wa mwaka vikitokea, labda hili linahusishwaje na imani? Kuna imani ambayo inakuwa inahusishwa hapo au ni vile tu ni mwisho wa mwaka?
Nimesema mambo mengi yanatokea kiroho, yanatokea kimwili, yanaanzia kiroho na kiimani kabisa au kiroho kabisa. Jambo la ajali linaweza likasababishwa na mambo ya ushirikina, ipo. Na ukiangalia sasa hivi ajali nyingi zinatokea mwezi wa 10, lakini miaka iliyopita ajali nyingi zilikuwa zinatokea mwezi wa 12 ndio watu wanajua kuna ajali. Lakini sasa hivi imebadilishwa tarehe, kalenda, mwezi wa 10, wa 9, wa 10, wa 10, 11. Kwa nini ilibadilika? Kwa sababu watu wa Mungu walianza kuomba kuvunja kile kilichokuwa kinaendelea.
Nyie sasa kama
Sasa hivi kinachofanyika, lazima tumuombe Mungu kufuta hizi ajali, kufuta haya matambiko ya aina yoyote. Kwa nini itokee mwisho wa mwaka? Kuna mambo mengi yanafanyika ambao lazima watu wa Mungu wasimame nafasi yake. Ndio maana ya hii mikesha pia.
Okay, labda swali la mwisho, kumekuwa na waundaji wa maudhui kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambao wamekuwa wakitumia shuhuda zako. Miongoni mwa wengi unakuta mwingine anatoa shuhuda kiklipu kidogo, anasema nilikuwa nasafiri kwenda sehemu fulani, nilikuwa nimesahau kitu fulani, lakini kulingana na maombi ya Baba Mwamposa nikajikuta na tiketi. Hili wewe ukilipokea kama mtumishi, wewe unajisikiaje?
Hayo mambo yapo, wala huwezi kuyazuia. Kinachotakiwa fanya lilo jema. Biblia inasema kwamba iwe kwa hila au kwa nia njema, Kristo anahubiriwa. Kwa kama mtu anafanya kwa hila, tunamwacha akutane na laana, lakini anayefanya kwa baraka atapata baraka.
Barikiwe sana mtumishi.
Mungu awabariki.